Ni Thomas hapa Philipo tena, alimaarufu kwa jina la Professor Thomas Philipo. Napenda kukaribisha tena katika video zangu za muhimu sana na za siri. Kama nilivyokwisha kusema kwamba sio kila video ninaitupia kwenye akaunti yangu ya YouTube. Mpaka pale mimi mwenyewe nitakapokuwa willing, nikiona sasa hii video inastahili kwenda kwenye akaunti yangu ya public huko YouTube, basi ndipo hapo nitakapoweza kuitupia. Lakini hizi ni video zile ambazo ninashare kwa watu wachache sana ambao ni kwa makubaliano maalum. Sasa tuliangalia video ya platform features, lakini zile features hatukuweza kuchimbua kiundani sana kwa sababu tayari kuna video ambazo zingine kama za kuingia, namna ya kuingia sokoni na vitu vingine vingine, kufanya fundamental analysis, namna kuangalia spot trading na spot na future trading. Tunaweza tukagusa vipengele vile kwa undani zaidi kulingana na shughuli ambayo tunakusudia kufanya. Sasa hii nataka tuangalie namna ya kuconvert kutoka sarafu moja kwenda sarafu nyingine, na pia namna ya kuweza kutransfer kutoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine. Kwa mfano kutoka kwenye funding wallet au kupeleka kwenye spot wallet na au hata kupeleka kwenye eneo la future kwa ajili ya mchakato mzima wa trading. Sasa kama unavyoona hapa niliandaa $1 na senti hizo hapo. Lengo ni kuweza ziweze kutusaidia sisi kuangalia kwa vitendo zaidi kwamba namna kuconvert tunafanyaje. Kama hivyo unavyoweza kuona na hizo ndo coin zako. Ukitaka kuconvert, mimi nataka nitoe labda USDT. Ninakuja hapa. Hapa kuna sehemu pameandikwa trade, nitabonyeza. Nitabonyeza hapa kwenye trade. Unavyoona trade kule juu kuna menu ambazo unaziona. Huko juu huko kuna menu ambazo zinaonekana. Hapo ukiangalia kuna sehemu pameandikwa convert. Unaona eh? Utabonyeza hapo. Utabonyeza hapo convert. Ukishabonyeza convert, anatuambia pesa yetu iko kwenye spot wallet. Je, una convert asilimia ngapi? Kama ni 100% basi utaweka hapa 100%, ni kiasi chote. Unapeleka kwenye coin gani? Kama ni Bitcoin imetokea automatic pale kwamba ni thamani yake sasa na Bitcoin hizo hapo. Lakini sitaki kuconvert kwenye Bitcoin, nataka ni convert iende kwenye stable coin ambapo BUSD, nitaitafuta BUSD. BUSD hii hapa. Hii. Sio lazima BUSD tu, hata TUSD au yoyote, hata Ethereum coin yoyote ambayo unaitaka wewe kwa convert. Au sio bwana? Yoyote ile. Iwe fiat, kwa mfano euro pia zipo humu, pound zipo humu, au stable coin yoyote ile, au hata cryptocurrency yoyote ile, hata token yoyote hiyo inakubalika tu. Kwa mimi nitachagua BUSD hii hapa. BUSD na dola value zake zote ni stable coin ambazo ziko relative to dollar, ile fiat currency. Ndio maana unaweza ukaona hata value zake zinafanyeje. Unaweza ukaona value hii hapa na hii haipishani mbali sana. Lakini ukichukua hii ubadilishe labda kupeleka kwenye Solana. Leo sio niseme Solana. Kama mna unaiandika hapa Solana, labda ukichukua kwenye Solana. Kwa sababu Solana sasa hivi ina value kubwa, kwa hiyo inatuambia hiyo $1 ni sawasawa na Solana hizo hapo. Hizi hapa 0.02. Unaona, kwa hiyo dola yako hiyo $1 na senti zako hizo 19. Sasa mimi nataka nipeleke kwenye stable coin kama nilivyowaambia. Nakuja hapa hapa naweka tu BUSD. Then ukiweka 100% ni mzigo wote unahama, au ukibonyeza max. Kwa mfano ukibonyeza max hapa ni mzigo wote unahama. Kwa hiyo ukiweka 100% hapa, ukibonyeza hapa 100% hapa, Na ukibonyeza max hapa matokeo ni yale yale. Kwa bila kupoteza moja una preview. Ukisha preview mchakato wake ndo kama huo unaoona hapa. Mchakato wake ndio kama huo unaoona hapo. Huo unaoona hapo. Unaona? Baada ya hapo una convert successfully. Kwa hiyo ukisha convert hapo, ukirudi nyuma back, ukibonyeza back, ukiendelea kurudi tena, ukija kwenye menu ya home hapo, ukibonyeza home, anatuambia hapa tuna dola ile ile moja, balance yetu ni dola na senti ngapi? Zile zile 19. Jamani, BUSD, USDT, ile TUSD, ile USDT ile ni Tether. Ile ni Tether USD, lakini pia kuna True USD na yenyewe inaandikwa hivyo. Kwa hiyo kuna USDT, kuna TUSD, afu kuna TUSD, kuna USDD, kuna USDC. Hizo zote ni stable coin, ziko kama saba hivi ambazo zinawakilisha dola. Kwa hiyo value yake inakuwa ni ile ile. Tukija kwenye wallet huku, menu ya wallet, kwenye spot anatuambia tuna value ile, lakini ni nini? Hii ni inakuwa ni ile BUSD. Sasa narudi kwenye menu ya home. Mpaka hapo tayari utakuwa umeweza kufanya swala zima la kuconvert. Kitu cha ziada ambacho tunatakiwa tukifanya sasa hivi, ninairudisha kule kule kwenye USDT. Ninairudisha kule kule kwenye USDT, manake naenda mchakato ule ule. Nimebonyeza menu ya home, baadaye nakuja nabonyeza convert hapo juu. Vile vile kama nilivyofanya, wala isikupe shida. Hapa natuambia ni BUSD, lakini hapa sasa hapa mimi nitaweka USDT. Kwa hiyo hapa mimi nitachagua USDT ambaye ni hii hapa. Nikishachagua nabonyeza max, mzigo umesogea wote. Unaona mzigo umesogea wote. Zeni nina confirm kama kawaida. Mpaka hapo tayari utakuwa umeshajua namna ya kuconvert. Na ndivyo hivyo hivyo utakapofanya investment, wewe uhangaiki kununua coin fulani, eka USDT zako hata kama ni dola 5,000. Unataka ununue Shiba Inu za dola 1,000. Unachokifanya wewe, unachukua dola 1,000 unazimega kutoka kwenye zile dola 5,000 unaziconvert zinakuwa Shiba Inu. Unataka labda dola 1,000 zingine tena uweke kwenye Doge. Unachukua dola 1,000 unaweka kwenye, unaziconvert kwenda kwenye Doge, unazimega tu. Zikishapanda thamani mpaka ule muda halving umeshaisha, wewe unazibadilisha tu, unaziconvert kwenda kwenye stable coin. Ukizipeleka kwenye stable coin hazibadilishi nini? Hazipotezi thamani. Unaona? Kwa hiyo mpaka hapo tukija kwenye menu ya home tuna dola zetu zile zile 1 na senti 19. Sasa hapo tayari kwenye namna ya kuconvert umekwisha kufahamu. Sasa tuunganishe moja kwa moja klipu hii na menu ya kutransfer. Mimi nataka ni transfer hii pesa, nataka nipeleke kwenye funding wallet. Ninachokifanya mimi nabonyeza wallet hapa, menu ya wallet. Nikishabonyeza menu ya wallet, hapa juu kuna menu ya funding. Pananiambia hakuna hela. Kwenye funding wallet hakuna hela kabisa. Kule tuna dola 1 kwenye spot. Lakini tukibonyeza kwenye spot hapa, kwa sababu sasa hivi kwenye wallet hapa hakuna hela. Tukija tukibonyeza hapa kwenye spot hapo, tukibonyeza kwenye spot panatuambia tuna hela ambazo ni hizi hapa. Na ndio maana ukitaka ku withdraw kwa P2P, ukitaka ku withdraw kwa P2P au kudeposit kwa P2P ni lazima, kama ku withdraw unataka kumtumia wakala kule P2P, manake ni lazima pesa ikae kwenye funding wallet na sio kwenye spot.
Na ukideposit pia kwa P2P pesa inaingia kwenye funding wallet, sio kwenye spot. Ukideposit kwa kutumia address pesa zinaingia kwenye nani? Sasa nisije nikaingia kwenye somo lingine. Na sasa ukija kwenye funding wallet hapa, njoo kwenye transfer. Transfer nafikiri unaiona hiyo hapo. Unaona, ukishafika kwenye transfer hapo unabonyeza. Wewe unachokifanya unabadilisha mwelekeo. Hapa hivyo ukibonyeza hapa utabadilisha mwelekeo kutoka kwenye funding kwenda kwenye nanili. Kwa sababu kwenye funding kwenda kwenye spot hatuna hela. Hapa nakwambia no amount available to transfer. Hakuna pesa kwenye funding wallet. Lakini sasa tunabadilisha mwelekeo. Mwelekeo tunabadilishia hapa. Unaona? Utabonyeza. Kisha bonyeza hapo nasubiri refresh. Coin USDT hii hapo unaichagua USDT. Kwenye USDT anatuambia tuna hela. Ukibonyeza max hapa, ukibonyeza neno max, mzigo wote unakuwa umefanyeje? Umeuhamisha huu hapa. Unakuwa tayari umesha transfer. Unaona? Kwa maana hiyo sasa hivi kwenye funding wallet hapa, ukiona hapa kwenye funding wallet umeona hapa tayari tuna hela. Lakini sasa zile hapakuwa na hela. Ukija ukibonyeza kwenye spot, ukija ukibonyeza kwenye spot hapa, hapa hivi. Ukibonyeza kwenye hiyo spot, ngoja tubonyeze. Hapa anatuambia ule mzigo umeshahama, vimebakia vile vijisenti senti fulani ambavyo kule vilikuwa vimebakia. Nakumbuka wakati tunafanya uhamisho kwa mara ya kwanza kuna some amount zilikuwa zimebaki. Kwa hiyo ile $1 na ile figure nzima pale $1 ambayo ilikuwa na display pale haipo, lakini ukija kwenye funding hapo inaonekana ipo. Kwa hiyo baada ya hapo ninairudisha hii pesa kwenye spot, alafu kwenye spot ninaipeleka kwenye future. Uwezo ukaitoa kwenye funding wallet na kuipeleka kwenye future, haiwezekani. Kwa hiyo ninarudisha kwenye spot. Hapa nachagua coin ni USDT ndio yenye hela. Baadaye nabonyeza max na ruhusu. Baada ya hapo nakuja menu ya trade. Menu ya trade ambayo ni hii hapa. Nitaibonyeza ili niweze kupata option, au nitaenda moja kwa moja kwenye future. Either nije moja kwa moja hapa au nibonyeze menu ya trade. Yote yanawezekana. Nikija kwenye trade hapa, nikibonyeza hichi kialama cha kujumlisha hapa kinaniambia transfer. Sijui kama kile kialama umekiona. Huwa sipendi kumwacha mtu. Ngoja nirudi nyuma. Umekiona kaalama haka? Hako hapo kwenye available balance. Hako ndiko likabonyeza. Ukikabonyeza hako unaenda kwenye transfer. Transfer nafikiri bila shaka umeiona. Hii hapa. Unaona? Unakuja unabonyeza. Ukibonyeza hapo huku tayari anatuambia ni funding na spot. Kwa maana hiyo hatuna ile option ya kuelekea kule kwenye future. Ili tuweze kuenda kwenye future tunafanyeje? Tunakuja hapa. Umeona hapa kwenye future hapa. Umeona hiyo future ilipo? Kwa kuwa umeiona hiyo future unakuja unabonyeza. Ukishabonyeza hapo kuna hivi hapa. Kuna hivi vimshale viwili. Kimoja kimeenda kushoto, kingine kulia. Hicho hapo. Kingine kimeenda kushoto, kingine kulia. Basi utakliki hapo. Wanasema kubofya. Ukibofya hapo unaona option ipo. Utakuja utabonyeza, uta transfer. Ukitransfer tayari ile pesa imeshatoka kule kwenye spot imeenda kwenye future. Kwa maana hiyo tukienda kule kwenye wallet hatutakutana na hiyo hela kwenye spot wala kwenye future wala kwenye funding. Sio funding wallet wala sio spot, hatutakutana na hiyo hela, iko kwenye future. Lakini unapotaka ku withdraw huwezi ku withdraw huku, Mpaka uitoe huku ipeleke kule kwenye spot, kama unataka ku withdraw kwa address kwa kumtumia mtu wallet, au una withdraw kwa P2P, basi utaenda moja kwa moja kwenye funding wallet. Sasa tukija kwenye wallet yetu hapa, ukija kwenye funding hakuna hela. Si unaona funding hapo? Sasa hivi tuko hapa funding hatuna hela. Hata tukija kwenye spot hapa pia hatutakuwa na ile hela ambayo dola moja na senti 19 hatutaweza kuiona. Unaona? Tukija hapa kwenye spot na penyewe pia hatuna hela. Ile dola yetu moja haipo. Kwa sababu gani? Iko kwenye future. Sasa nini cha kufanya hapo? Mpaka hapo utakuwa umeshajua namna ya ku transfer. Lakini mimi ninairudisha pesa kule nilikoitoa, naipeleka kwenye spot yote ihame kabisa, hiyo naihamisha yote, nataka ikae kwenye spot. Ukija kwenye menu ya home hapa unaikuta pesa yako ipo hiyo hapo, unaiona tayari ipo hiyo hapo. Mpaka hapo utakuwa tayari umejua namna ya kuconvert na namna ya kutransfer. Mimi nikushukuru sana na Mungu akubariki.